Vita kati ya Israel na Hamas huko Gaza na uvamizi wa Russia nchini Ukraine yatakuwa ni mandhari ya kimataifa. Donald Trump anarejea White House na sera yake ya mambo ya nje ya Marekani kwanza.
Hakuna kitakachonisimamisha kutimiza ahadi yangu kwenu. Tutaifanya Marekani iwe salama, yenye nguvu, iliyoshamiri na huru tena.
Muhula wa Trump unaanza Januari 20, lakini tayari amezungumza na viongozi wa dunia wakiwemo Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu na Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky. Moscow imekanusha ripoti kwamba Trump pia alizungumza na Rais wa Russia Vladimir Putin. Trump alifanya kampeni kwa kusema atamaliza vita kwa haraka. Wachambuzi wanasema ana azma ya kutimiza hilo. Charles Kupchan, afisa mwandamizi katika Baraza la Uhusiano wa Mambo ya Nje, anaelezea.
When it comes to the Middle East, I think in some ways the message will be hurry up and finish.
Inapokuja swala kuhusu Mashariki ya Kati, nadhani kwa njia fulani ujumbe utakuwa harakisheni na mmalize vita hivi.
For Ukraine, it's going to be stop.
Kwa Ukraine itakuwa acheni.
Trump hajawahi kuelezea jinsi atakavyomaliza vita, lakini mara kwa mara amekosoa mabilioni ya dola za misaada ya Marekani kwenda Ukraine. Kumaliza vita haraka kuna maana kuridhia pakubwa kwa Kiev, kitu ambacho Zelensky anasema si rahisi kutokea.
Ми хочемо справедливого закінчення війни.
Tunataka tu kumaliza vita hivi.
Я впевнений, що
Nina uhakika wa kumalizika kwa vita hivi kuna maana ya hasara.
швидке закінчення війни – це втрати.
Korea Kaskazini ilipeleka wanajeshi kuisaidia Moscow. Vita nchini Ukraine huenda vikawa na matokeo mapana ya kijiografia wakati ambapo mivutano imesambaa kwenye peninsula ya Korea. Trump lazima pia akabiliane na Israel ambayo inaonekana kulenga mashambulizi kwa kiwango kikubwa badala ya sitisho la mapigano, sio tu na Hamas huko Gaza, lakini pia na Hezbollah nchini Lebanon, mstari wa mbele wa pili wa vita. Makundi yote mawili ni washirika wa Iran.
אנחנו רואים עין בעין את האיום האיראני על כל מרכיביו ואת הסכנה שנשקפת ממנו.
Tunaliona tishio la Iran katika kila nyanja na hatari inayoletwa. Pia tunaona fursa kubwa mbele ya Israel katika nyanja ya amani na upanuzi wake.
ואנחנו רואים גם את ההזדמנויות הגדולות שעומדות בפני ישראל.
Trump aliahidi kuwa mkali sana kwa biashara, hasa dhidi ya China. Katika ujumbe wake wa pongezi kwa Trump, Rais wa China Xi Jinping ametaka uwepo uhusiano thabiti, mzuri na endelevu.
Xi Jinping ameelezea kuwa historia imeonyesha kwamba China na Marekani zinanufaika na ushirikiano na zitaathirika kama kutakuwa na malumbano.
Trump pia aliahidi kuwasaka wahamiaji na kuapa kuwafukuza nchini wahamiaji wote wasiokuwa na nyaraka halali kuishi nchini. Siku ya Jumatatu alionyesha azma ya kutimiza ahadi hiyo kwa kumteua Tom Homan, kaimu wake wa zamani, mkurugenzi wa uhamiaji na uimarishaji wa forodha, kama mkuu mpya wa kusimamia mpaka. Khadija Riami, VOA, Washington.